Wapenzi wa mapishi, karibuni sana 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 jikoni kwangu, ambapo kwa siku ya leo jikoni kwa jikonajane tutatengeneza butter chicken. Kwa hiyo kwa kuanza kutengeneza kuku wetu, nitaanza kwa kukatakata kuku. Na kukatakata kuku nitakatakata vipande vya mraba ambavyo ni kama kinachotosha kuingia mdomoni, sio vya kung'ata, ili ukila unakula tu kipande kimoja. Kwa hiyo nitakatakata hivi vipande, sio vidogo sana, sio vikubwa sana, ni kama usawa wa tonge moja. Kwa hiyo katika kutengeneza butter chicken yetu tutaanza kwa kumarinate kuku. Tutaweka kama kijiko 1 cha chakula cha kitunguu saumu na tangawizi, na kama kijiko 1 cha chakula cha olive oil, na binzari ya manjano kijiko 1 cha chai, na chicken flavor pamoja na pilipili manga. Baada ya hapo nitachanganya vizuri kabisa, nihakikishe viungo vimeshika vizuri kwenye nyama. Kama mnavyoona vizuri, nitaongeza na limao na yenyewe nichanganye vizuri. Alafu nitafunika bakuli langu na plastic wrap au karatasi laini za jikoni au kifaa chochote ulichonacho kwa ajili ya kufunikia chakula. Kisha nitaweka kwenye friji kwa dakika kama 15 au 20, lakini kama una muda unaweza ukaacha ikakaa usiku kucha uje upike kesho yake, inapendeza zaidi. Vile vile nitakatakata kitunguu maji vipande vidogo vidogo vya mraba kama mnavyoona. Nyanya zenyewe nitazikwangua kwa kutumia kifaa cha jikoni kwenye haya matobo makubwa kabisa kwenye grater, kwa sababu ukikwangua nyanya ni tofauti na kukata. Ukizikwangua katika rosti nzito kama ya butter chicken, unataka zichanganyikane vizuri, ziwe na rosti nzuri na zinasaidia inakuwa nzito zaidi. Na majani ya coriander na yenyewe pia nitakatakata. Sio lazima pia vipande vidogo sana, unaweza kukatakata kwa vipande vikubwa vikubwa, kwa sababu ni rahisi kunywea na kuvichanganya vizuri kwenye mchuzi. Kwa hiyo hayana shida. Na kawaida mimi napenda kutoa mashina kama mnavyoona. Kwa hiyo natoa majani peke yake. Kwa hiyo natoa majani peke yake na yaacha mashina pembeni, kwa sababu kunahitaji majani tu, hatuhitaji mashina kwenye mchuzi. Kwa hiyo kama tunavyoona nyama yetu iko tayari, na awali nilisema nitaiacha kwa dakika 15 mpaka 20 kwa ajili ya kumarinate, lakini kwa sababu zilizojitokeza niliacha kwa kama masaa 2 kwenye friji. Inaonyesha kwamba nyama itapendeza zaidi na itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo sasa tutaanza kupika nyama na kutengeneza roast yetu. Kwa kwanza nitaanza kuweka mafuta kwenye kikaango kama kijiko 1 au 2 vya olive oil. Alafu baada ya hapo nitafungua nyama, kwa hiyo itakuwa tayari. Ngoja nichanganye kwanza vizuri, kama kuna maji maji ya limao yametokea kwa juu. Kwa hiyo nimeweka nyama kwenye mafuta, nihakikisha nimeisambaza, nimesambaa sufuria nzima, nyama zisibebane. Kwa hiyo nitaikaanga kwa dakika 2-3, Ikianza kupata rangi ya kahawia kwa chini, inaweza kugeuza moja moja kuhakikisha kwamba zote zimeiva pande zote mbili. Kuhakikisha kwamba zote zimeiva pande zote mbili. Baada ya muda unaweza kugeuza zote kwa pamoja. Kama mnavyoona rangi ya ubichi imekuwa kama imeisha, imebaki na rangi nzuri. Kwa hiyo tutahamisha kwenye sahani, tuweke pembeni kwa ajili ya kuweka mwishoni kwenye mchuzi. Kwa hiyo nikishatoa kwenye sufuria hiyo hiyo nitaongeza bata. Kabla haijayeyuka na kuungua, nitaongeza kitunguu maji, alafu niongeze na kitunguu saumu na tangawizi kama kijiko kimoja cha chakula, kimoja na chai, inategemea na wewe unapenda kiasi gani. It's too hot now. You see, it's splashing. Alafu nikaange kidogo mpaka vitunguu viive vizuri. Ukiona kama vitunguu vinarukaruka kwa ajili ya kitunguu saumu, ongeza vimaji kidogo. Alafu endelea kukaanga mpaka vitunguu vilainike vizuri. Kwa hiyo kama vitunguu vimeiva na vimeanza kupata rangi ya kahawia kwa mbali na harufu ya ubichi imeisha kwenye kitunguu saumu na tangawizi, nitaongeza nyanya ile tuliyoisaga, nitaongeza nyanya ya kopo pamoja na binzari ya pilau na coriander powder. Hapo nichanganye vizuri kabisa. Baada ya hapo nitafunika na mfuniko, niache iive mpaka nyanya ziive kabisa vizuri. Kwa hiyo kama tunavyoona nyanya zetu zimeshaiva vizuri kabisa. Kwa hiyo kinachofuata nitaongeza chumvi kwanza, kwa sababu nilisahau kuweka chumvi kabla. Na chumvi naweka tu kiasi kwa ajili ya kuivisha nyanya na mchuzi, kwa sababu tulishaweka chicken flavor kwenye kuku ambayo na yenyewe ina chumvi, na ile chumvi itatosha kwenye kuku. Kwa hiyo pia nitaongeza cream yangu ya kupikia pamoja na tui la nazi, alafu nichanganye vizuri, nisubiri itokote kidogo ndio niweke nyama. Kwa hiyo ikishatokota kama unavyoona, nitaongeza nyama ya kuku, nichanganye vizuri, kwa sababu kuku ilikuwa haijaiva vizuri kabisa. Kwa hiyo nitakachofanya, nitaweka moto wa chini kabisa, nifunike na mfuniko, niache sosi iive taratibu, iwe nzito zaidi na nyama iive kabisa kwa dakika kama 5 mpaka 10. Kwa hiyo inategemea na jiko lako lina moto kiasi gani. Kwa hiyo kama tunavyoona, baada ya muda nyama yetu sosi imeshakuwa nzito na nyama imeshakuwa tayari. Kwa hiyo mwishoni nitakachofanya, nitaongeza majani ya korianda, nichanganye vizuri. Kwa hiyo mboga iko tayari kwa ajili ya kuliwa.
Wow.
Wow, you like it? Kama mnavyoona iko tayari.
What a cook.
Kwa hiyo tunaenda kuipakua,
Like Mama.
tutaila na chapati.
What a cook.
Kwa hiyo kama tulivyoona butter chicken yetu iko tayari, imeiva vizuri. Kama mkiangalia mchuzi wake umetoka vizuri, ni mzito, una ladha nzuri sana na nyama imetoka laini sana. Kwa kupika nyama hii ni rahisi, vile vile haina shida, viungo vyake ni rahisi kupatikana na unaweza ukaenjoy na chakula cha aina yoyote kama ugali, wali, chapati, naan bread au kitu kingine chochote. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapo, tunasema asanteni sana kwa kuangalia video zetu na asanteni sana kwa support. Msisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube kabla hujasubscribe, na vile vile msisahau kutufollow Instagram, mnaweza mkalike page yetu ya Facebook, na vile vile mnaweza mkatembelea blog yetu www.jikonajane.com, na msisahau kumfollow Mila Instagram, ana page yake pia inaitwa Miss Mila Marie. Karibuni sana. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa, tunasema asanteni na tunawatakia weekend njema. Bye.